Kati ya jambo ambalo lilifanya Watanzania wengi kulalamika ni pamoja na suala zima la kupandishwa kwa nauli mwaka jana. Nauli hizo, moja kati ya sababu ambayo ilitajwa ni pamoja na kupanda bei kwa mafuta, na Watanzania wengi walilalamika kwamba hata mafuta ikitokea yameshuka, lakini nauli huwa hazishushwi, zinabaki pale pale. Sasa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA leo Jumatano Januari 3, 2023 imetangaza bei mpya za mafuta ambazo zimeshuka ikilinganishwa na mwezi uliopita. Bei ya mafuta ya petroli imeshuka kutoka shilingi 3,158 Desemba 2023 hadi shilingi 3,084 Januari 2024 katika mkoa wa Dar es Salaam, huku ya diesel ikishuka kutoka shilingi 3,226 hadi 3,078 katika kipindi kama hicho. Sasa jambo ambalo limekuwa likileta sintofahamu, mbali na mkoa wa Dar es Salaam, pia bei za mafuta ya petroli pia imeshuka katika mikoa ya Tanga na Mtwara ambayo ndio vitovu vya kupokea mafuta hayo. Kupungua kwa bei za mafuta kwa Januari 2024 ni kwa sababu ya kushuka kwa bei za mafuta FOB katika soko la dunia kwa wastani wa asilimia 6.3 kwa petroli na asilimia 7.13 kwa diesel. Lakini pia kupungua kwa bei za mafuta kumetokana na kushuka kwa gharama za uagizaji wa mafuta kwa wastani wa asilimia 3.72 kwa petroli na asilimia 17.52 kwa diesel kwa bandari ya Dar es Salaam, na kwa wastani wa asilimia 22.71 kwa petroli na asilimia 22.12 kwa diesel kwa bandari ya Mtwara. Hayo yamesemwa na sehemu ya taarifa ya EWURA. Sasa kama mafuta yameshuka, swali ni je, kwa nini nauli ziko pale pale? Jambo ambalo limenifanya nisiishie kukuhabarisha tu, lakini pia na kupitia maoni ya Watanzania ambao walikuwa na maoni yao kuhusiana na jambo kama hili. Moja kati ya Watanzania yeye ameandika, LATRA haitusaidii chochote sisi hata mafuta yakishuka, kwa hiyo bora wasitangaze kushuka kwa mafuta EWURA. Huyu Mtanzania yeye amesema LATRA haitusaidii kitu chochote hata mafuta yakishuka, kwa hiyo hakuna namna wala hakuna haja ya kutangaza kwa bei ya mafuta kushuka. Mwingine ameandika nauli ndo hazishuki. Mwingine pia kauliza bei vipi kuhusu nauli kushuka bei? Ehe, mwingine kaandika nauli nazo zishuke sasa. Ehe, mwingine kaandika msitake tuongee vibaya tu, mafuta yameshuka shilingi ngapi? Yaani 3,200 kasoro ndo yameshuka. Na je, vipi kuhusu kushuka nauli za usafiri wa Watanzania wanyonge? Maana viongozi na vigogo wao wanapanda ndege na V8. Hii nchi bana, yani utawala huu ndo hamna maelekezo kabisa. Unaweza zungumza vibaya na ukaishia Segelea tu. Mwingine kaandika nauli pia zishuke, bei za mabasi jamani, tunaoumia ni sisi Watanzania wa hali za chini. Kimsingi Watanzania wameendelea kuzungumzia swala hili kama mafuta yanashuka, lakini mbona nauli hazitangazwi kushuka? Je, tatizo ni nini? Sasa mimi ningependa pia kama kuna wale wataalamu wa masuala ya kiuchumi pengine wanaweza wakazungumza jambo kama hili kiundani zaidi ili Watanzania wawe na uelewa kuhusiana na swala hili. Pengine ni masuala ya kiuchumi zaidi, sisi tunaweza tukalalamika nje, lakini uchumi ndivyo unavyotaka. Sasa nisiwe mwingi wa maneno, nikupe wewe nafasi Mtanzania ambaye unaweza kutuma maoni yako kupitia VOT Media pale YouTube channel yetu at VOT Media na pale Instagram. Mimi ni Latifa Leonard binti Wakita. Ehe, nini maoni yako kuhusiana na hili? Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Nini maoni yako? Asante kwa kutufuatilia. Heri ya mwaka mpya.